Ili jengo mnaloliona hapa, ndugu mwandishi wa habari, ili jengo lina takribani muda wa miaka 10 toka mwaka 2014 liko hili jengo limesimama na limeshafikia hiyo ngazi ya kupauliwa na serikali. Jengo hilo unavyoliona hapo limekaa hivyo ni hatari sana. Kwanza mle kuna hatari ya kukama nyoka, vibaka vile vile wanaweza wakakaa kwenye hilo jengo wakahatarisha hata watu wengine wanaokuja hapa kwa ajili ya wagonjwa wao. Changamoto ya hapa mpaka dakika hii, wagonjwa wa hapa yani ni wengi. Tunatibu mpaka wagonjwa kutoka mkoa wa Tabora na vijiji jirani ambavyo yani takriban hata vijiji 10 vya jirani.
Tunateseka hapa kwa sababu tunakibana muda mwingine, kama sisi wazazi, kuna muda mwingine tunakuta tumebanana hapa, kitanda tunalala watu wawili. Tuko tunaomba sana watusaidie iweze kukamilika. Nikuta muda mwingine unamlalia mtoto kwa ubanano tuliokuwa nao.
Wazazi na wagonjwa tunachanganyikana humo humo, wagonjwa, watoto, wajawazito tunachanganyikana humo humo. Hili jengo ni dogo sana.
Takriban kwa mwezi wagonjwa wa nje OPD huwa wana range wagonjwa 600, lakini wanaweza wakati mwingine kama kipindi kukiwa kuna magonjwa kama malaria, kunakuwa kuna msimu wa hizo diagnosis mpaka wagonjwa 800 wanaweza akafika. Lakini wa upande wa ANC kwa mwezi wanaweza wakaanza wajawazito takriban 80. Kwa hiyo pamoja na marudio wanaweza wakafika hata wajawazito mpaka 200 mpaka 300 wakati mwingine. Unakuta wakati mwingine inabidi tuchanganye huduma moja katika sehemu moja, kitu ambacho sio sawa kutoka kitaalamu. Kwa hiyo jengo likikamilika huduma zitaenda vizuri zaidi. Kwa sasa hivi miundombinu iliyopo haikidhi mahitaji kwa sababu wagonjwa na wateja ni wengi compared to hali halisi ya miundombinu iliyopo. Kwa kuwa kuna jengo ambalo lipo bado halijakamilika, ni vizuri likakamilika ili kupanua ukubwa wa huduma, lakini pia wateja wakawa wana flow katika eneo ambalo ni kubwa.
Wananchi wengi wameongelea masuala ya maendeleo wakidai shule nyingi chakavu, lakini na miundombinu mbalimbali ya zahanati na vituo vya kutolea huduma za afya kuwa viko na matatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 24/25 ofisi yako kupitia vikao mbalimbali na mapendekezo ya kata ya Busanda imetenga jumla ya shilingi milioni 22 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule ya sekondari Shingita. Kwa hiyo muda wowote fedha zitaingia kwa ajili ya kutekeleza shughuli hiyo, kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi kwa ajili ya huduma za wanafunzi wetu.